Mpendwa, siku ya leo ningependa kuongea naye kidogo kupitia video hii. Yeyote ambaye unanitazama, kama nipe dakika 3, sidhani kama nitakuwa nimekula muda wako sana. Tuongee kidogo kuhusu wakati, na mada siku ya leo inasema ya kwamba Mungu hachelewi. Kwenye Biblia kuna watu ambao tuliona wakati wake wakifanikiwa, ilichukua muda, lakini baadaye Mungu hakuwasahau. Na pia katika maisha halisi kuna wale watu na ambao wanateseka mpaka siku ya leo. Huenda umekata tamaa hata kupata kazi, huenda umekata tamaa na maisha, unajiuliza lini maisha yangu yatakuwa sawa, lini nami nitapanda juu niwe kama wengine. Usikate tamaa, maana Mungu hachelewi. Bwana asifiwe. Anayenisikiza yeyote kupitia video hii, naomba nawe baada ya kuhubiri neno hili, nawe jifunze kitu kimoja kwamba Mungu wetu hachelewi. Kama alipo mfufua Lazaro ilikuwa kwa wakati wake. Kama alipo gawanyisha mto wa Shamu pia ilikuwa kwa wakati wake. Na pia wakati wako ukifika, basi utainuka. Usikate tamaa, endelea kuamini, endelea kuomba, naye Mungu wa mbinguni hataweza kusahau milele. Tuombe kidogo, naye Mungu wa baraka atakuja kusaidia na kuinua, maana siku yako inakaribia. Bwana, nasema ni asante kwa ajili ya siku hii Jehova. Asante Bwana kwa kila mmoja anayesikiliza katika kipindi hiki Jehova. Bwana, acha ukamuinue, usimsaidie Jehova, mpe roho ya kuendelea, roho ya kupambana, roho ya kusubiri. Na siku moja Mfalme, pitia video hii, acha ukamuinue, acha ukampandishe Mfalme. Hakuna kama wewe Jehova. Umesema kwamba tunapoomba nawe unatupa Mfalme. Msaidie mahali alipo aliyekata tamaa, msaidie mahali alipo aliyeshindwa na maisha, msaidie mahali alipo aliyeona kama ni mwisho wake Jehova. Endelea kuamka naye Jehova, umuinue Jehova, maana ni Bwana. Asante Jehova, naomba kama mwanao na nisikilize kama baba, katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, amen. Asante sana na Mungu wa baraka akubariki. Mungu wa amani awe nayo kila siku. Naitwa Evangelist Alpha Blaze.